Kabla ya kuanza, kwanza sisi kama wanahabari hatuna mashaka kwamba tumeguswa kwa kina na tuko katika majonzi makubwa baada ya kuondokewa na rafiki yetu, baba, kaka yetu, ndugu yetu, ndugu Moses Mathew, ambaye tumefanya naye kazi kwa kina na kwa ukaribu sana. Sasa wakati sisi tuna jambo hili, lakini bado pia tuna majukumu dhidi ya ndugu yetu, ambapo mimi mwenyewe binafsi nitumie fursa hii kutoa pole sana kwa familia, kwa ndugu na jamaa, kwa sababu Moses mimi nimefanya naye kazi wakati namuita kwenye program za TV kama mchambuzi, lakini pia kama mgeni wangu ambaye amekuwa akija katika vipindi nilivyokuwa nafanya pale. Kwa hiyo na kipindi cha mwisho nimemhoji kwenye TV mimi, tukijaribu kufanya tathmini ya mazingira ya uhuru wa vyombo vya habari hapa nchini Tanzania, kama umepungua au umeongezeka. Kwa hiyo alitoa mtazamo ule, na pia nimefiwa na mimi naweza nikasema kwa hali hiyo na mimi nimeelemewa, nimezidiwa sana. Kwa hiyo tuendelee kumwombea. Basi baada ya kusema hayo, ndugu zangu waandishi wa habari wenzangu, nimewaita hapa leo ili tuzungumze na kutangaza kwamba tumeshuhudia media mbalimbali, lakini pia wananchi mbalimbali wakijaribu kuadhimisha kile kinaitwa miaka 3 ya Dr. Samia Suluhu Hassan tangu amechukua ofisi. Lakini sisi kama wanahabari tukaona ni vyema pia kufanya tathmini yetu iliyo huru kabisa dhidi ya miaka 3 ya Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo sisi tunaita mafiga matatu, mitatu ya dhahabu. Rais mnasema ameupiga, lakini ameupigaje? Kwa hiyo njoo tunataka watu waje tutathmini kwa pamoja kwa mjadala huru kabisa ambao utahusisha karibu makundi yote, makundi ya bodaboda, machinga, mamantilie, watumishi wa umma wenyewe, kwa maana ya wavuvi pia. Kwa hiyo makundi yote yanayohusisha kanda ya ziwa kwa ujumla. Tutafanya tathmini tarehe 30 huu mwezi mwaka 2024 katika ukumbi wa Tunza kwa Tunza Beach Resort ambao uko hapa hapa eneo ambalo tunafanyia. Na sote tunajua kabisa kwamba kazi kubwa ya kiongozi katika nchi zinazoendelea kama ya kwetu sisi ni kuwa na mawazo mapya na kutodhibiti ama kuzuia mawazo chanya ili aweze kufahamu ni akili gani zinaweza kusaidia katika mchakato wa kuleta maendeleo. Basi katika hilo, kwa sababu serikali inao wajibu na jukumu la kutoa huduma kwa wananchi, na wananchi tunao jukumu la kujadili, kutoa maoni kama ambavyo katiba inasema kwamba mamlaka haya walionao viongozi wetu yanatoka kwetu sisi wananchi, ibara ya 8. Hivyo basi tunayo haki kama wanahabari, tunayo haki kama wananchi kuja kujadili kwa uhuru siku hiyo ya tarehe 30. Na sote tunajua mabadiliko yoyote yale ya uongozi au ya kiongozi hayana maana kama hakuna mabadiliko ya matokeo dhidi ya maendeleo kwa wananchi. Hivyo basi tarehe 30 natangaza rasmi mafiga matatu ya Dr. Samia yatafanyika hapa kwa mdahalo mkubwa. Na wiki hii kuanzia Jumatatu ya tarehe 25 kutakuwa na matukio kadhaa kuelekea maadhimisho haya ama tathmini hii ya miaka 3, kuja kuona lugha ya anaupiga ni kweli anaupiga, na kama anaupiga anaupigaje. Tutakuwepo viongozi mbalimbali, wananchi na vyombo vya habari pia vitarusha matangazo haya moja kwa moja siku hiyo. Zaidi ya watu ndani ya kumbi 2000 na ndani, Na kutakuwa na mahema yametengenezwa nje kwa ajili ya kuwekewa skrini kubwa kwa ajili ya watu kuja kusikiliza, lakini kutakuwa na matukio kadhaa. Moja, Jumatatu ya tarehe 25 kutakuwa na kikundi cha wakina mama. Wao kwa hiari yao, baada ya kusikia, baada ya kuona hii mitatu ya dhahabu, mafiga matatu ya Dr. Samia, kwa kutathmini kwa uhuru wake, tunaenda kujadili. Wao kwa hiari yao wameamua tarehe 25, shughuli ndio mchaka mchaka wenyewe sasa kwenda tarehe 30. Kutakuwa na zoezi la ugawaji wa taulo za kike kwenye shule mbili hapa Mwanza. Lakini pia siku hiyo hiyo tarehe 25 wanafunzi wa vyuo vikuu vyote kutoka kanda ya Ziwa, vyuo na vyuo vya kati, vyuo vikuu, wataenda na wenyewe kutembelea pia miradi ya kimkakati, ili wakija, unajua wanafunzi hasa wa vyuo vikuu, tunaamini sisi mawazo nchi inapokuwa katika hali ya ukuaji, mawazo bora huwa yanaanzia vyuo vikuu. Monrovia pale Mwalimu Nyerere 65 anaongea katika chuo kikuu kwamba the intellectuals need society, kwamba ukiwa msomi na ukawa haujautafsiri usomi wako kwenye maendeleo dhidi ya watu, anamaliza kwa kusema usomi wako unakuwa hauna maana, unageuka kuwa mzigo na takataka kwenye jamii. Kwa hiyo hatutarajii kuona wasomi wa nchi hii wanageuka kuwa takataka au mizigo kwenye jamii, kwa sababu tunaamini mawazo ya kweli yanatoka kwenye vyuo vikuu, maana maarifa mapya tunaamini yanazalishwa huko. Kwa hiyo wanafunzi wa vyuo vikuu hawa kutoka maeneo mbalimbali, Shinyanga, Musoma huko kwenye vyuo vya kati hivyo, Geita, Bukoba, Mwanza hapa, wataungana kwa pamoja kwa ajili ya kwenda kutathmini na kutembelea miradi ya kimkakati ambayo iko hapa. Kama watataka kufika Busisi pale kwenye daraja lile, watakuja siku hiyo kutathmini, tujadiliane. Kama wataenda kwenye meli zinazotengenezwa au wataenda airport, hapo kuna marekebisho na utengenezaji wa uwanja wa ndege. Lakini kama wataamua kwenda SGR watakwenda, lakini ni miradi ya kimkakati ambayo ni zoezi la wiki hii. Lakini pia Jumatano tarehe 27 kutakuwa na zoezi jingine la upandaji miti pia, na zoezi hili halitakuwa tu la upandaji miti peke yake, lakini kutakuwa na muunganiko wa vyama vya siasa, kwa sababu hivi vyama vya siasa vyote, ADC watakuwepo, Chadema watakuwepo, CCM kwa maana vijana wale UVCCM, Bavicha au ADC, vyama vyote ACT Wazalendo na vyama vyote nchi vitakwenda. Haviendi pale kupigana wala kujadiliana mambo, wanakwenda kutembea na kuangalia miradi hii ama kutembelea pia kupanda miti kwa lengo moja tu la kuona linavyokuja swala la nchi, kama ambavyo katiba inavyozungumza kwamba mamlaka yote haya yanatoka kwetu sisi wananchi, na kwa sababu yanatoka kwetu kwa wananchi, maana yake hatuwezi kujigawa kwa itikadi, kwa sababu kuna swala la kitaifa na kuna swala la ubinafsi. Kwa hiyo linavyokuja swala la utaifa huwa tunaungana na taifa wakati wote. Linavyokuja swala la ubinafsi sasa unachagua. Ndio hao watu wengine unamsikia Bwana Rashid hapa, Bwana Bibi Renada hapa ameamua kwenda kwa itikadi zake huko, lakini in fact inapokuja swala la nchi lazima tulitathmini bila kuwa na mirengo ambayo inaweza. Kwa hiyo hawa wana vyama vya siasa vitaenda. Lakini vile vile pia siku ya Alhamis kutakuwa na, ambayo ni tarehe 28, kutakuwa na kufanya usafi, maana sasa tunaelekea tarehe 30, lakini baada ya hilo zoezi litakuwa ni zoezi La kuchangia damu. Kwa hiyo tutachangia damu katika kitengo cha damu ambacho tumewasiliana nao, kitengo cha damu salama pale Bugando. Kwa hili sasa sio tu kwa hili zoezi la wanahabari, lakini bali ni kwa wananchi wote. Afya, unaweza ukaja unafanya tathmini kuhusu utalii, unaweza kufanya tathmini kuhusu hali ya usalama, unaweza ukafanya tathmini kuhusu miundombinu, unaweza kufanya tathmini kuhusu elimu. Kwa hiyo hayo ni maeneo unaweza ukafanya tathmini. Kwa hiyo mwandishi yote atakaye kuja na tathmini yake, unaweza ukafanya tathmini juu ya uhuru wa vyombo vya habari. Vyote hiyo ni tathmini. Tulikuwa na sheria ya huduma ya vyombo vya habari ya mwaka 2016. Kelele wote tuliipigia, si tunakumbuka? Ilikuwa balaa kabisa ile ya mwaka 2016. Lakini tumesikia juzi ndugu Moses Nape Nnauye alisema imepitwa na wakati. Lakini tunataka tufanye tathmini. Imepitwaje na wakati? Tunaweza tukapiga, imetusaidia au imeturudisha nyuma? Kwa hiyo anasema yako maeneo anaweza kuyarekebisha. Je, sisi tunaonaje? Tunaweza kufanya tathmini kwenye hilo pia. Na ndio maana tumeita watu wote. Watakuwepo reliable, watakuwepo authoritative, watakuwepo credible. Wote hao watakuwepo. Kwa hiyo kama tutamwambia mganga mkuu wa mkoa, tathmini hii bwana Kavirondo anaichambua hapa, kaifanya kwa namna hii, miaka yetu mitatu hii Kavirondo ameona hiki na hiki, tunaomba ukakifanyie hiki ili kiwe hivi, maana msingi mkubwa wa nyinyi kuwepo hapo ni mchakato huru wa maendeleo ya watu. Kwa hiyo tutawaelekezea tuliowapa dhamana, ndio mlengo na ndio msingi mkuu huko hapo. Tutaangalia hilo bunge lenyewe litatathminiwa kwa sababu ndio wanatupitisha hizi sheria. Tutajaribu kuangalia mahakama na serikali ikiwemo wasaidizi, maana serikali kwa muundo wake jinsi ilivyokaa, ukiangalia kivivu unaweza usielewe, lakini ukiangalia kwa utulivu ndio hasa inawafacilitate na wengine pale. Kwa hiyo tutaiangalia kwa kina na wasaidizi wa Mheshimiwa Rais. Lakini pia tutataka kujua, ndo msingi wa hilo. Tutataka kujua wanaupigaje. Si lugha kwamba unapigwa mwingi si upo, si ndio? Sasa sisi tunakuja kujua wanaupigaje. Kwa lazima tutathmini unapigwaje katika eneo ambalo ni huru zaidi. Kwa hiyo kutakuwa na boda boda saluti kwa mama, nondo 12 tutazichapa.